Somo letu linasema vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Hii Biblia yako takatifu ina vipindi saba vya uongozi wa Mungu, na mpaka sasa tumekwisha kuangalia vipindi vifuatavyo. Tumeweza kuangalia kile kipindi cha kwanza, ni kinaitwa kipindi cha Mwanzo, kinachoanzia sura ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 11. Tukaingia kipindi cha pili kinachoanzia kwenye sura ya 11 hiyo hiyo mpaka kitabu kile cha Kutoka sura 27, kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Kipindi cha tatu tulichokiangalia kinaanzia pale pale katika sura ya 18:27 mpaka kwenye Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 26. Tupo kwenye kile kipindi cha tatu, kipindi cha uongozi wa sheria ambacho kinaanzia mwaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka mwaka ule wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Kipindi hiki mpaka sasa kinagusa, kipindi hiki nacho kina matukio saba, na mpaka sasa tumekwisha angalia matukio la kwanza, ule uongozi wa Musa chini ya sheria, kinachoanzia Kutoka 18:27 mpaka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Tukio la pili ambalo linapatikana kwenye kipindi hiki ni uongozi wa Yoshua chini ya sheria, kinachozungzumzia habari ya kitabu chenyewe cha Yoshua sura ya kwanza mpaka sura ya 24 ule mstari wa 33. Ina maana kitabu cha Yoshua chote kimebeba kipindi kimoja, amina, ambacho ni kipindi cha pili, ambacho ndio tuko hapo kwenye kipindi cha pili. Na hapo kwenye kipindi cha pili, pamoja na mambo mengine mengi tuliyoangalia, tuliangalia matukio makuu katika kipindi hiki. Pamoja na kumwangalia Yoshua ni nani, alikuwaje, na mambo, tuliweza kuangalia yale matukio makuu katika kipindi hiki. Na haya matukio makuu tuliona, tukio la kwanza ni hili ambalo tunaona ule mgawanyiko wa kwanza. Tunasema tukio maana yake ndiyo mgawanyiko wa kitabu cha nini? Cha Yoshua. Kwa hiyo mgawanyo wa kwanza wa kitabu cha Yoshua kinaanzia sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa mpaka sura ya 13 ule mstari wa 6. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 13 ule mstari wa 6, nao unazungumzia kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kumbuka kazi kubwa ya Yoshua ilikuwa ni kuwaingiza wana wa Israeli, kuwaingiza na kumiliki wana wa Israeli nchi ya ahadi. Hiyo ndio kazi ambayo Yoshua aliyokuwa amepewa. Hiyo ndio kazi alikuwa amepewa, na akapewa kitabu, akapewa Biblia, akapewa neno la Mungu kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Tuko sawa sawa? Kisiondoke, yani hakipaswa kitabu cha akae mbali na kitabu na neno la Mungu, kama neno la Mungu kama dira itakayomsaidia kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi na kumiliki. Sasa sehemu ya kwanza ambayo nimesema sura ya kwanza 1 mpaka 13 inazungumza habari ya kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Nayo ina matukio yafuatayo ambayo ndio tulimaliza mara ya mwisho. Tukio la kwanza, kumbuka panafanya tu summary fupi ya kile tulichojifunza ili ninapoingia leo nisikuache mbali. Tukio la kwanza tunaona lile tukio la Yoshua kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Tukio la pili, matayarisho ya kuvuka Yordan, kuanzia sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya pili 24. Hapa tunaona ni matayarisho ya kuvuka ule mto Yordan. Na tukio la tatu inaanzia sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka 6:27, kuuteka na kuingia mji wa Yeriko. Tukio la nne ni kuteka na kuingia mji wa Ai, sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka sura ile ya 8 ule mstari wa 35. Na tukio la tano ni kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kusini. Kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kusini inapatikana kwenye sura ile ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 10 mstari wa 45. Tukio la sita ni kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kaskazini, Sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 6. Hapo ndipo tumehitimisha sehemu ya kwanza ya kitabu cha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaingia kwenye ile sehemu ya pili, sehemu ile ya pili ya kitabu cha Yoshua, sehemu ya pili ambayo inasema mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Kumbuka nilikwambia Yoshua alipewa kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaingiza wana wa Israeli. Kumbuka na haya mambo yote unayakuta kwenye kitabu cha Hesabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu ndipo unaiona ile kazi ambayo Yoshua alipewa. Alipewa na alipewa mpaka na maelekezo kwa namna gani atakavyoweza kuigawanya hiyo ardhi. Sawa sawa, eh? Tutasoma tunapoendelea. Sasa kugawanya huo ugawanyo wa urithi wa nchi ya ahadi unaanzia sura ya 13 ule mstari wa 7. Kumbuka sehemu ya kwanza inaishia 13:6, sehemu ya pili inaanzia 13:7 mpaka sura ya 22:34. Sasa hapa kuna matukio yafuatayo, nakupa tu in advance, lakini hakuna haja ya kuandika, maana haya tutayapitia ili tu ujue kuna kitu gani hapa kwenye mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Tukio la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia kuanzia leo au siku ya leo, mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Jordan, sura ya 13 mstari wa 7 mpaka 33. Ina maana kuanzia 7 mpaka 33 inaeleza tu mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Jordan. Alafu sehemu ya pili ambayo pia tutaizungumza leo ni mgawanyo wa urithi magharibi ya mto Jordan, sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka sura ya 19 mstari wa 51. Leo tutaianza kuiangalia hii, tutafika mpaka sura ya 17, huku 18, 19 tutamaliza wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mgawanyo wa urithi magharibi wa mto Jordan. Alafu sehemu ya tatu ambayo tutakuja kuiangalia inaitwa mgawanyo maalum wa urithi. Mgawanyo maalum wa urithi, hiyo ni kwenye sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 21 ule mstari wa 45. Na sehemu ya mwisho, kurejea nyumbani kwa makabila ya mashariki ya mto Jordan, sura ya 22 1:34. Unakumbuka ile sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia juu habari ya urithi wa mashariki ya mto Jordan. Sasa ina maana tunakwenda tutamalizia sasa na kurejea nyumbani kwa makabila ya mashariki ya mto Jordan, ambayo ndio tutakwenda kumalizia hapo. Sasa kwa wale wanaoandika, unaweza kuanza kuandika hapo sasa, mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi, sura ya 13 mpaka 22, alafu tunakwenda kuangalia mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Jordan, sura ya 13 7 mpaka 33. Hayo ndio unakwenda kuyaandika kama yalivyo ubaoni pale. Hapo sasa ndio uende kaanze kuandika kuanzia hapo. Kuanzia hapo ndipo sasa leo nimesema tutakwenda kuanza kuangalia mambo mawili. Jambo la kwanza ni fupi sana, halina maelezo mengi. Jambo la pili lina maelezo mengi, kwa hiyo inawezekana tusimalize siku ya leo, lakini tutakwenda kuangalia hili la kwanza, namba 1, mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Jordan. Kumbuka wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ya ahadi, wameingia wakitokea mashariki ya mto Jordan, sawa sawa, wakitokea mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo ina maana walianza kumiliki mashariki kabla, eneo la mashariki kabla ya kuvuka mto Jordan, sawa sawa, kabla ya kuvuka mto Jordan. Nasema kabla, na hili lilitokea kabla Musa hajafariki. Chini ya uongozi wa Musa, hayo ndiyo mambo yaliweza kufanyika. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Hesabu, nakupa maandiko baadaye. Kabla ya kufariki kwa Musa, alikuwa ameigawa nchi ya mashariki mwa Jordan kwa Ruben, Gadi na nusu ya kabila la Manase. Hii unasoma katika sura ya 13 ule mstari wa 8, ule mstari, kitabu cha Hesabu sura ya 13 ule mstari wa 8, Biblia inasema pamoja na yeye Walipata urithi wao waliopewa na Musa huko ng'ambo ya Yordani upande wa mashariki, vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyowaapia. Hii tunaona kwenye sura ya 13 samani ya kitabu hiki cha Joshua sura ya 13 anaeleza kwamba Warubeni, tunaona hapa kuna Warubeni, hapa kuna kabila la Wagadi, na tunaona pia nusu ya kabila la Manase. Hawa wote walikuwa wamekwenda kwa Musa, walikwenda kwa Musa na kuomba waweze kuketi, waweze kumiliki haya. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wana mifugo mingi, kwa hiyo walihitaji wapate eneo kubwa zaidi na eneo lenye ubichi ubichi zaidi, ili kwamba waweze kutunza mifugo yao. Haya unayaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 32, kama unaandika ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Hesabu 32 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Ukisoma hii unapata hayo makabila ambayo yalikwenda kuomba, na yalipokwenda kuomba Musa aliwaruhusu, lakini aliwapa masharti. Na sharti ambao aliwapatia hawa watu ni kwamba walitakiwa, pamoja na kwamba eneo la mashariki walikwisha pewa, lakini walitakiwa waungane na ndugu zao kuvuka ng'ambo ya pili, wakapigane vita kwa ajili ya ndugu zao, ili kisha watakapomaliza ndipo sasa waweze kumiliki. Ndio maana kule mwisho tunaona wale sasa baada wanamaliza wanarejea kwenye eneo lipi sasa? La mashariki la mto Yordan. Wangapi wananielewa? Asante sana. Kwa hiyo nataka muelewe hivyo. Ielewe Biblia. Mwambie jirani yako ijue Biblia. Yeah. Ukijua Biblia utafungua kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo tunaona hawa watu sasa ilibidi sharti lao walikuwa wamepewa ni hilo. Unasoma haya yote ukisoma kwenye Hesabu sura ya 32 ule mstari wa 6 mpaka wa 7, alafu ukaruka mstari wa 16 mpaka 18, unaona ule mstari wa 6 mpaka ule wa 7, unaona hayo ni maombi, wanaomba kwa Musa. Lakini ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18 tunaona sasa wamekwisha kabidhiwa, na sasa wanajibu, wanamjibu Musa, wanajibu kwamba watavuka pamoja na ndugu zao kwenda kupigana kwa ajili ya urithi wa ndugu zao. Ina maana ugomvi, ina maana ile vita yote unayoiona kwenye kitabu cha Yoshua, hawa watu walikuwa wanapigana sio kwa ajili yao, walikuwa wanapigana kwa ajili ya ndugu zao. Walipofika tunaona wanapofika Yeriko, kuna ngome ya Yeriko, kitisho cha Yeriko, wakitishika pale walikuwa pamoja na ndugu zao. Wao walishapewa tayari, walitakiwa wamiliki tayari, lakini wanapigana kwa ajili ya ndugu zao. Wanapoenda Ai, na maana kile kipigo cha mji wa Ai ambayo wana wa Israeli walikufa wengi sana. Ina maana pamoja na hawa pia walikubali kupoteza maisha, lakini kwa ajili ya ndugu zao. Nataka utambue hilo. Yaani mtu anakubali kufa kwa ajili ya ndugu yake, sio yeye. Halo? Wangapi wanaelewa? Haya ndio mambo ambayo hawa wanaahidi kwamba sisi tutakwenda, tutapigana kwa ajili, huku tunaacha watoto na familia ndogo, sisi tunakwenda kupigana. Sasa tunajifunza kitu gani? Tunapata hapo fundisho gani? Tunapata hapo fundisho gani ambalo nimekuwekea hapo kwenye notice board? Maana yake fundisho linasema tunapofanikiwa tunapaswa kuwakumbuka na kuwasaidia ndugu zetu walio bado katika mateso. Halo? Kwamba hilo ni fundisho kubwa sana la hawa watu kuvuka ng'ambo, kukubali kufa. Maana kuna wengine walipoteza maisha kabisa. Katika vita kuna ulemavu unatokea, katika vita kuna vifo vinatokea. Tuko sawa sawa. Lakini walikubali yote hayo wayapate, lakini sio kwa ajili yao, kwa ajili ya ndugu zao. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa kwamba tunapofanikiwa tunapaswa kuwakumbuka na kuwasaidia ndugu zetu walio bado katika mateso. Kwa nini watu hawa walifanya hivyo? Hivi kuna mistari nimekuwekea hapa, ule mstari wa 16 mpaka 18 unausikia ule ukili wao wenyewe kwamba tutavuka Kwa sawa sawa, eh? Lakini unaposoma kwenye Marko 12:31, hayo unayasikia Bwana Yesu anazungumza juu ya habari ya kumpenda ndugu yako, kumpenda ndugu yako, yani kumpenda ndugu yako kama nafsi yako wewe mwenyewe. Hii sasa ni Agano Jipya. Lakini pia ukisoma Mathayo 28 bado Yesu anafafanua juu ya jambo hilo, tutapitia, tutaangalia. Lakini pia ukasoma Luka sura ile ya 10:30 mpaka 33, unaona Yesu anatoa mfano akisisitiza jambo hilo hilo. Halo? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Sasa unaposoma Marko 12:31 inasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Halo? Kwa tunaona kwamba kumbe hawa Gadi, hawa taifa la Rubeni, hawa taifa la Manase, sehemu tu fulani, sehemu ya kanisa ya taifa la Manase, hawa walikuwa wakitekeleza hiki ambacho Yesu anakisema. Kumbuka hiki kilikuwa bado hakijatokea, Yesu hajasema, lakini walikuwa wanakifanya kile ambacho Yesu anakisema katika Agano Jipya, kwamba kumbe jinsi unavyojipenda wewe unapaswa kumpenda jirani yako, jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Sasa ukienda kwenye Luka Mtakatifu, hapo ndipo ambapo unakuta sasa hapo sasa ndipo unakuta sasa Yesu akifafanua huyo jirani yako ni nani. Tuko sawa sawa? Kwenye Luka unakuta Yesu ndipo anapofafanua. Sasa ufafanuzi wa Yesu kwenye Luka anauzungumzaje? Anatoa mfano wa mtu ambaye alikuwa ametoka Yerusalemu akielekea Yeriko, lakini akiwa hapa njiani anakutana na wanyang'anyi, na hao wanyang'anyi wanamvua nguo, wanampiga kipigo kweli kweli. Hao ni majambazi, wanampiga kipigo kweli kweli, alafu wanamwacha hapo. Alafu akiwa katika hali taabani, wakati huo huo anapita kuhani. Kumbuka kuhani huyu ni sawasawa na mchungaji leo, sawa sawa. Kuhani sawasawa na mchungaji leo. Anapita mchungaji pale pale na anakuta pembeni yule mtu akiwa hali mbaya, nusu kufa, lakini ni kama mtu ambaye asiyejali, anapita pembeni, anakwenda hekaluni kuabudu. Alafu panako inatokea tena anapita Mlawi. Mlawi sasa ni huyu mtu ambaye aliyokoka, yuko hapo kanisani, sawa sawa. Kumbuka mchunga Walawi tunaona hawa makuhani walitokana na Walawi, kama ambavyo wachungaji wanatokana na hawa watu waliookoka. Maana yake wokovu unaanza kabla ya kuwa nani? Mchungaji, sawa sawa. Kwa hiyo hawa tunaona Mlawi akifananishwa na huyu mtu ambaye aliyeokoka, ambaye ni wewe unaonisikiliza huko. Maana hapa inapigwa kote kote, inanipiga mimi na inakupiga na wewe. Mwambie jirani yako tunapigwa wote. Kwa tunaona kwamba anapita huyu Mlawi, lakini pia na yeye anaonesha hajali kitu, anapita anakwenda. Lakini watatu anakuja kupita sasa Msamaria. Msamaria analinganishwa na mtu ambaye hajaokoka, yuko huko mataifa, yuko wapi? Nje. Huyu ni mataifa. Sasa anapita huyu mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, hajaokoka, lakini anafika pale anasema lo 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 lo, hili ni tatizo kubwa. Anaamua kumchukua yule mtu, anaamua kumhudumia yule mtu, anaamua kufanya chochote alichofanya, anampeleka mpaka mahali anakwenda kuhudumiwa, anamlaza mahali, anampaka mafuta pale, anatoa gharama na anafanya na kila kitu kuhakikisha anaokoa maisha yule mtu. Ndipo sasa Yesu analinganisha huyo jirani yako sasa ni nani? Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunaona hapa kwamba hivyo ndivyo sura halisi ya sisi tulivyo nyakati za leo. Hebu Mungu atusaidie. Hawa Wagadi walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao, Waruben walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao, Wamanase, sehemu ya kabila la Manase, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao. Je, uko tayari kufa kwa ajili ya ndugu zako? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mara nyingi nimesema hapa, mara nyingi mtu akifanikiwa husahau wale wenzie walio katika shida. Hiyo ni mara nyingi inatokea. Mtu akifanikiwa huwa anasahau kabisa.
Asubuhi niliwapa mfano na sasa nataka niwape mfano halisi kwenye Biblia. Tuko sawa sawa? Mfano huu unaukuta kwenye Mwanzo sura ile ya 40. Ukienda Mwanzo sura ya 40 ule mstari wa 12 unakuta kuna haya yanatokea 12, ukasoma 12 mpaka 14. Alafu matokeo unakuta kwenye ule mstari wa 23. Ukasome mwenyewe. Hapa inaeleza habari ya Yusufu akiwa gerezani. Na akiwa Yusufu gerezani, watu wawili wanaota ndoto. Sasa wa pili sihitaji kumzungumzia sana. Lakini huyu wa kwanza alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Kaota ndoto ikamsumbua. Na hawa watu wawili wanakwenda kwa Yusufu. Tunaomba ututafsirie hii ndoto ina maana gani? Na Yusufu anaitafsiri ile ndoto kwamba baada ya siku 3 wewe utatoka hapa ndani na utarudi kwenye cheo chako, utarudi kule. Anamtafsiria ndoto, anasema lakini pale Yusufu kuna maneno anayosema pale, anasema hivi, lakini utakapofika huko naomba unikumbuke, utakapopata mema naomba unikumbuke, maana niko hapa, I'm innocent, sijakosa kitu chochote, sina hatia yoyote, nimesingiziwa tu. Naomba ukifika kwa mfalme, maana mfalme ndio ngazi ya juu. Ukifika kwa mfalme, na kwa sababu uko jirani na mfalme, naomba mueleze kuna mtu kule gerezani amefungwa ambaye hana hatia yoyote, yamkini ukanisaidia kunitoa humu ndani. Yule mtu alikumbuka, alipotoka alifurahia, akaruka ruka, akafurahi, akapewa nafasi kwa mfalme, akafurahi. Hakukumbuka swala la Yusufu kabisa. Ule mstari wa 23 unasema lakini hakukumbuka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake mara nyingi tunapofanikiwa huwa tunamtu ajili yako na kwa ajili ya familia yako au uzao wako, kama ni watoto wako, kama ni wajukuu zako, maanake tunayaona kwa Caleb. Tuko sawa sawa? Jambo la kwanza, unapaswa kuendelea kuwa mvumilivu na kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, unapaswa kuwa mvumilivu. Mwambie jirani yako uwe mvumilivu kusubiri. Jambo la pili, unapaswa kuwa mwaminifu. Na jambo la tatu, unapaswa kumkumbusha Mungu kila wakati. Kwa hiyo una mambo matatu ya kufanya. Haijalishi umepita muda gani, haijalishi ni miaka mingapi. Kumbuka hapo kuna miaka 45 imepita, lakini bado Caleb ahadi yake ilitimia. Baada ya miaka 45 tangu Mungu alipoahidi, miaka 40, 45 inapita, lakini ile ahadi inatimia. Na hapo maana yake ni kwamba haijalishi inapita muda gani, lakini ahadi itatimia. Na itatimia kwa namna gani? Endelea kuvumilia. Maana utakapokata tamaa na kurudi nyuma, utakuwa mwisho wa kusubiri. Lakini pia utakapoendelea, utakapoacha kuwa mwaminifu, pia ahadi hiyo utaipoteza. Lakini pia jambo la tatu, unapaswa kumkumbusha Mungu kila wakati. Sawa sawa, eh? Unamwona Caleb anawakumbusha. Unakumbuka kwenye kitabu cha Yoshua, katika kitabu cha Hesabu tulipofanya hivi, Mungu aliahidi hivi. Kasome hiyo mistari sasa. Ukisoma kwenye Yoshua, kasome na Hesabu. Nimekuwekea pale Hesabu 23, 19 na ngapi pia inaeleza pale. Hesabu 13, 19 inasema Mungu wetu sisi sio mwanadamu wala sio mtu atakasema nini? Uongo, sawa sawa. Lakini ukasoma Zaburi 138 ule mstari wa pili, maana yake Mungu anakuza ahadi zake kuliko nini? Kuliko jina lake. Sawa sawa. Mungu anaikuza ahadi yake. Kile maana yake ahadi yako wewe ina thamani kubwa kuliko jina lake. Haleluya wapendwa, wangapi wananielewa? Unaposoma Isaya 43 anasema nikumbushe tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Nikumbushe tuhojiane kwenye Isaya 43 ule mstari wa 26 kwamba kumbe tunapomkumbusha Mungu ndipo tunapopewa haki yetu. Sasa tutamkumbushaje Mungu? Ndipo ambapo Yesu kwenye Luka sura 18 kwenye ule mstari wa kwanza, mstari ule wa kwanza anaeleza jinsi ya kumkumbusha Mungu. Kwa ule mstari wa pili anatolea mfano wa namna gani na umuhimu gani wa kumkumbusha Mungu. Sawa sawa. Ule mstari Luka 18 18 ule mstari wa kwanza tunaona 18 mstari wa kwanza anasema ya kwamba mfano ya kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate nini? Tamaa. Kwa kumbe tunamkumbusha Mungu kwa kumwomba Mungu siku zote. Wakati huo hatujakata tamaa, wakati huo tunadumisha uaminifu. Haleluya wapendwa, tuko sawa sawa eh? Sasa ukisoma kwa ule mstari wa pili, na ndipo natoa ule mfano wa kadhi dhalimu, kwamba mtu huyu mwanamke mjane alikuwa akimwendea kadhi dhalimu, kila akamwendea mara ya kwanza, anamwendea mara ya pili, baadaye yule mara ya tatu, mara ya nne, kadhi dhalimu akasema kwa usumbufu huu nitatoa haki hii. Anasema je, kama ni kadhi dhalimu alitoa, sembuse Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa kuna watu ambao mmekata tamaa juu ya habari ya kile ambacho ulikitumaini huko mwanzo. Endelea kumtumaini Mungu, usikate tamaa. Mshike mkono jirani yako, mtikise, mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Ngoja nikwambie, kama ni uponyaji ambao Mungu ameahidi, lazima utatimia, usikate tamaa. Kama ni baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako na uzao wako, usikate tamaa, lazima utatimia. Mungu sio mwongo, Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo, wala sio mtu hata akasema asifanye kile ambacho amekiahidi, lazima atatimia. Ahadi zake Bwana anazithamini, anazikuza. Biblia ya Kiingereza inasema yani anazimagnify, maana yake anazifanya kuwa kubwa, anazikuza sawa sawa, anazikuza kuliko jina lake. Wangapi wananielewa? Hebu tumpigie Yesu, mfalme Yesu kwa ajili ya hayo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Twende kwenye jambo la mwisho. Unaona muda wangu umenishia, lakini nimalizie hiki. Jambo la mwisho ambalo tunaona tunalipata pale kwenye jambo la mwisho ambalo tunalipata pale, tunalipata kwenye B sura ya 15, ule sura ya 15 1 mpaka 17 18. 15 1 mpaka sura ya 17 ule mstari wa 18. Hapa tunaona urithi wa uzao wa Yuda. Kumbuka nilikwambia Caleb alikuwa ndani ya Yuda, lakini Caleb alipewa Hebron. Sasa kuna hawa Yuda waliosalia. Urithi uzao wa Yuda, lakini pia urithi pia uzao wa Yusufu. Kumbuka Yusufu, unaposoma kile kitabu cha Kutoka, yani kile kitabu cha Mwanzo, unaona Yakobo akiwabariki Manase na nani? Na Ephraim, maana hao walichukuliwa kama urithi kamili. Sawa sawa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na uwakilishi wa makabila mangapi? Mawili, Ephraim na nani? Na Manase. Ndio maana nimesema uzao wa Yusufu. Sasa ndio unaelezwa hapa sasa. Sasa sura ya 15 inazungumzia habari ya uzao wa Yuda, wana wa Yuda. Tunaona watu hao, ukisoma 15 ile yote inaeleza habari ya mipaka yote ambayo wamepewa kutoka bahari ya kati mpaka bahari ya chumvi. Inaeleza mji pia wa Yerusalemu kwamba ulikuwa uko ndani ya Yuda. Inaeleza yote hayo unaposoma hayo, lakini unaposoma hiyo, lakini pia huu mji wa Yerusalemu, kwa taarifa ni kwamba pamoja na kwamba walipewa, lakini hawakuuteka, walishindwa kuuchukua mpaka wakati wa mfalme Daudi ndipo alipokwenda kuukomboa na kuuchukua. Unaposoma Samueli wa pili sura ile ya 5 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7 ndio unaona ule ukombozi wa Yerusalemu ukikombolewa na mfalme Daudi. Sawa sawa. Ndio maana hawa Wakanani Wayebusi hawa waliendelea kushikilia. Sawa sawa. Pamoja na kwamba urithi walishapewa hawa, nitakueleza baadaye, tutakwenda kuangalia hilo. Lakini pia tunaona kwenye ukisoma sura ile ya 16 sasa, sura ya 16 tuna mgawanyo sasa wa Ephraim. Sasa Ephraim alikuwa ni mwana mdogo wa Yusufu. Sura ya 16 tunaona mgawanyo wa Ephraim. Kama unaandika Ephraim alikuwa ni mwana mdogo wa nani? Wa Yusufu. Sasa unaposoma 16, kasome 16 yote, unaona sasa ule mgawanyo jinsi walivyopewa. Lakini pia na hawa na wenyewe kuna mji unaitwa Gezeri. Mji wa Gezeri pia hawakuweza kuukomboa, pamoja na kwamba walikuwa wamepewa urithi mpaka Mfalme Suleiman alipokuja kuukomboa. Ukisoma mpaka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 9 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Unaweza kuandika uende ukasome Wafalme wa Kwanza 9:16 mpaka 17. Naomba uandike kasome, ndio nakuta sasa Suleiman anakomboa hii Gezeri ambayo ilishakuwa urithi wao, lakini bado Wakanani waliendelea kuishikilia. Sawa sawa. Alafu kienda kwenye sura ile ya 17, najaribu kukimbia kimbia sana hapa. 17 sasa ni urithi wa Manase. Manase alikuwa ndio mwana mkubwa wa nani? Wa Yusufu. Sasa unaweza kuona kwenye mpangilio wa Biblia umeanza Ephraim ambaye ni mdogo na baadaye nani? Manase. Unakumbuka wakati wa kubariki mikono ilifanya nini? Ilibadilishwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mkubwa maana yake mdogo alikuwa anafanywa kuwa mkubwa na mkubwa anafanywa kuwa nani? Mdogo. Ndio maana kiitifaki unaona sasa Ephraim anaanza kupewa yeye, alafu anafuata nani? Manase ndio anakuja kutajwa sasa hapa chini. Kwa hiyo tunaona hawa uzao wa Manase, ukisoma 17 inaeleza pale. Sasa kitu gani ambacho kutokana na kitu gani na tunaona hawa Manase waliomba pia. Unaposoma 17 hiyo inaonyesha waliomba wapewe eneo kubwa zaidi kwa sababu walikuwa na mifugo mingi. Unakumbuka hawa Manase hawa ndio waliomba hata kule ng'ambo wakapewa kule, lakini pamoja na ile nusu ilibaki kule na nusu iko upande wa pili, lakini bado walikuwa ni wengi sana. Sawa sawa. Manase walizaliana sana kuliko makabila mengine. Kwa hiyo waliomba wapewe eneo zaidi la Waperizi na Warefai, lakini walitakiwa kuwatoa hao wenyeji. Unaposoma sura ya 17, 14 mpaka 15, unaona 14 mpaka 15, unaona hawa watu wanasema hawa watu wana silaha za moto, wana silaha ngumu, tutashindwa kuwatoa. Na tunaona kitu gani kilichotokea. Hawa watu pia walipewa, kuna eneo ambao walipewa kama urithi wao, lakini walishindwa kuutwaa. Ukisoma 17, 16 mpaka 18. Sasa tunajifunza kitu gani? Ukiangalia haya makabila yote matatu ambayo nimeyasema hapa, ukisoma kwenye Yuda 15:63, hawa walishindwa kuwatoa Wayebusi wapi? Yerusalemu. Japokuwa wamepewa nini? Yerusalemu kama urithi wao, mbinguni imetikiwa tayari. Ukasoma 16 ule mstari wa 10 unakutana na Waefraim. Waefraim na wenyewe pia walishindwa kuchukua Gezeri japokuwa wameshapewa kama nini? Urithi wao. Na ukasoma hawa wa Manase pia na wenyewe wakashindwa kuchukua sehemu ya ardhi japokuwa walikuwa wamepewa nini? Urithi. Na maana walipewa kitu ambacho bado hawajakichukua. Sasa tunajifunza kitu gani? Sisi tunapata fundisho gani? Nimekupeleka hapo ili uweze kuona tunajifunza kitu gani. Hapa nimeandika Mungu ametupatia urithi wetu ambayo ni nchi yetu ya ahadi ambayo ni mbinguni, lakini ili tuweze kuimiliki tunapaswa kuiteka kwa nguvu. Haleluya! Mungu amekwisha tupatia, ametupatia urithi ambao ni nchi ya ahadi. Sio tu urithi ambao ni nchi ya ahadi, bali Mungu ametupatia baraka, lakini hizo tunapaswa kuziteka kwa nguvu. Mungu ametupatia uponyaji, ameshatangaza kabisa uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lakini mbona tunaendelea? Maana tunapaswa kuchukua kwa nini? Kwa nguvu. Sasa unaposoma katika maandiko nimekuwekea pale Mathayo 11:12, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wafanye nini? Wauteka. Maana yake tukitaka kuzipata kuziona baraka za Bwana lazima tuziteke kwa nguvu. Tukitaka kupokea uponyaji ambao sisi tumekwisha ahidiwa, maana yake lazima tupokee kwa nguvu. Tukitaka tunachokipata lazima tukipokee kwa nguvu. Hata kama Bwana amekwisha achilia jibu kwetu, lakini lazima tukipate kwa nguvu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unaposoma kwenye Daniel sura ya 10 mstari wa 13, unamwona Daniel akiwa kwenye maombi, anaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Siku Ya kwanza anaomba, siku ya pili anaomba, siku ya 10 anaomba, siku ya 20. Inapofika siku ya 21 unamwona anatokea malaika pale, anamwambia tangu siku ya kwanza ulipotia mguu wako na kuanza kuomba, Mungu alishakusikia maombi yako, akanituma mimi nikuletee wewe jibu. Lakini nikiwa njiani kukuletea jibu, nikakutana na mkuu wa Uajemi amenipinga siku zote hizi. Ina maana kule mbinguni Mungu alikwishaachilia jibu, lakini Daniel halijafika kwake. Nataka nikwambie, Mungu alikwisha achilia majibu kwa ajili ya familia yako. Mungu alikwisha kuachilia majibu kwa ajili ya uponyaji wa mwili wako. Mungu alikwisha kuachilia majibu kwa ajili ya baraka zako. Mungu alikwisha kuachilia jibu kwa ajili yako, lakini yuko mkuu wa Uajemi anayezuia majibu yako. Oh, nataka mtu mmoja hapa nisikilize. Nataka mtu mmoja hapa afunguliwe leo. Nataka mtu mmoja hapa aelewe leo ya kwamba ufalme wa mbinguni tunauteka kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoteka. Lazima tumpinge. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lazima tumpinge ili tuchukue baraka zetu. Lazima tumpinge ili tupokee uponyaji wetu. Lazima tumpinge tupokee baraka zetu. Lazima tumpinge ili tuone Bwana akijidhihirisha katikati ya maisha yetu. Simama pale ulipo. Unajua nilikuwa yani kabla wakati nikiandaa Mungu alikuwa ananipitisha. Unaposoma Yohana,
Haleluya! Yesu anastahili. Haleluya! Hebu ongeza makofi zaidi hapo, zaidi hapo. Umestahili Yesu,
Sifu na kuabudu. Ni kipindi ambacho binafsi wanakifurahia sana, na kipindi hicho kikiwa hakipo katika ibada, ukamilifu wa ibada unakuwa haupo. Amina. Sasa tunaendelea na ukamilifu wa ibada katika neno la Mungu. Mungu akubariki uliyefika mahali hapa. Wangapi nione waliokuja na Biblia? Sio simu, Biblia. Nyosha mkono, nyosha Biblia yako juu. Unajua kuna watu siku hizi wanatembea na simu, sio Biblia. Hii ndio Biblia. Mwambie jirani yako, hii ndio Biblia. Mwambie sio simu yako, hii ndio Biblia. Ninawashauri tembea na Biblia. Tembea, kwa sababu huko kwenye simu kuna vitu vingine ambavyo huku vipo, huko kwenye simu havipo. Sawa sawa. Kwa hiyo tumia zaidi Biblia yenyewe. Kama ni simu, basi unapokuwa unasafiri, basi wakati mwingine unaweza ukapitia pitia huko, au mara nyingine ukiwa maeneo ambayo pengine huwezi kutumia Biblia, basi unaweza ukatumia. Lakini unapoingia kwenye devotions zako, na kushauri tumia Biblia yenyewe. Sawa sawa. Na sisi tunafundisha Biblia. Ukiona nimesimama hapa mara nyingi naifundisha hii Biblia. Amina, eh? Hili ndio neno la Mungu. Kwa hiyo naifundisha hii Biblia. Na tunajifunza Biblia. Somo letu linasema vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Hii Biblia yako takatifu ina vipindi 7 vya uongozi wa Mungu. Na mpaka sasa tumekwisha kuangalia vipindi vifuatavyo. Tumeweza kuangalia kile kipindi cha kwanza, ni kinaitwa kipindi cha Mwanzo, kinachoanzia sura ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 11. Tukaingia kipindi cha pili kinachoanzia kwenye sura ya 11 hiyo hiyo mpaka kitabu kile cha Kutoka sura ya 27, kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Kipindi cha tatu tulichokiangalia kinaanzia pale pale katika sura ya 18:27 mpaka kwenye Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 26. Tupo kwenye kile kipindi cha tatu, kipindi cha uongozi wa sheria ambacho kinaanzia mwaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka mwaka ule wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Kipindi hiki mpaka sasa kinagusa, kipindi hiki nacho kina matukio 7, na mpaka sasa tumekwisha angalia matukio la kwanza, ule uongozi wa Musa chini ya sheria, kinachoanzia Kutoka 18:27 mpaka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Tukio la pili ambalo linapatikana kwenye kipindi hiki ni uongozi wa Yoshua chini ya sheria, kinachozungumzia habari ya kitabu chenyewe cha Yoshua sura ya kwanza mpaka sura ya 24 ule mstari wa 33. Ina maana kitabu cha Yoshua chote kimebeba kipindi kimoja, amina, ambacho ni kipindi cha pili, ambacho ndio tuko hapo kwenye kipindi cha pili. Na hapo kwenye kipindi cha pili, pamoja na mambo mengine mengi tuliyoangalia, tuliangalia matukio makuu katika kipindi hiki. Pamoja na kumwangalia Yoshua ni nani, alikuwaje na mambo, tuliweza kuangalia yale matukio makuu katika kipindi hiki. Na haya matukio makuu tuliona tukio la kwanza ni hili ambalo tunaona ule mgawanyiko wa kwanza. Tunasema tukio maana yake ndio mgawanyiko wa kitabu cha nini? Cha Yoshua. Kwa hiyo mgawanyo wa kwanza wa kitabu cha Yoshua kinaanzia sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa mpaka sura ya 13 ule mstari wa 6. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 13 ule mstari wa 6, nao unazungumzia kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kumbuka kazi kubwa ya Yoshua ilikuwa ni kuwaingiza wana wa Israeli, kuwaingiza na kumiliki wana wa Israeli nchi ya ahadi. Hiyo ndio kazi ambayo Yoshua aliyokuwa amepewa. Hiyo ndio kazi alikuwa amepewa, na akapewa kitabu, akapewa Biblia, akapewa neno la Mungu kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Tuko sawa sawa? Kisiondoke, yani hakipaswa kitabu cha akae mbali na kitabu na neno la Mungu, kama neno la Mungu kama dira itakayomsaidia kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi na kumiliki. Sasa sehemu ya kwanza ambayo nimesema sura ya kwanza 1 mpaka 13 inazungumza habari ya kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Nayo ina matukio yafuatayo ambayo ndio Maliza mara ya mwisho. Tukio la kwanza, kumbuka panafanya tu summary fupi ya kile tulichojifunza ili ninapoingia leo nisikuache mbali. Tukio la kwanza tunaona lile tukio la Yoshua kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Tukio la pili, matayarisho ya kuvuka Yordan, kuanzia sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya pili 24. Hapa tunaona ni matayarisho ya kuvuka ule mto Yordan. Na tukio la tatu inaanzia sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka 6:27, kuuteka na kuingia mji wa Yeriko. Tukio la tatu. Tukio la nne ni kuteka na kuingia mji wa Ai, sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka sura ile ya 8 ule mstari wa 35. Na tukio la tano ni kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kusini. Kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kusini inapatikana kwenye sura ile ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 10 mstari wa 45. Tukio la sita ni kuiteka na kuingia miji ya Kanani ya kaskazini, sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 6. Hapo ndipo tumehitimisha sehemu ya kwanza ya kitabu cha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaingia kwenye ile sehemu ya pili, sehemu ile ya pili ya kitabu cha Yoshua, sehemu ya pili ambayo inasema mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Kumbuka nilikwambia Yoshua alipewa kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaingiza wana wa Israeli. Kumbuka na haya mambo yote unayakuta kwenye kitabu cha Hesabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu ndipo unaiona ile kazi ambayo Yoshua alipewa. Alipewa na alipewa mpaka na maelekezo kwa namna gani atakavyoweza kuigawanya hiyo ardhi. Sawa sawa, eh? Tutasoma tunapoendelea. Sasa kugawanya huo ugawanyo wa urithi wa nchi ya ahadi unaanzia sura ya 13 ule mstari wa 7. Kumbuka sehemu ya kwanza inaishia 13:6, sehemu ya pili inaanzia 13:7 mpaka sura ya 22:34. Sasa hapa kuna matukio yafuatayo, nakupa tu in advance, lakini hakuna haja ya kuandika, maana haya tutayapitia ili tu ujue kuna kitu gani hapa kwenye mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Tukio la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia kuanzia leo au siku ya leo, mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Yordan, sura ya 13 mstari wa 7 mpaka 33. Ina maana kuanzia 7 mpaka 33 inaeleza tu mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Yordan. Alafu sehemu ya pili ambayo pia tutaizungumza leo ni mgawanyo wa urithi magharibi ya mto Yordan, sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka sura ya 19 mstari wa 51. Leo tutaianza kuiangalia hii, tutafika mpaka sura ya 17 huku 18, 19 tutamaliza wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mgawanyo wa urithi magharibi wa mto Yordan. Alafu sehemu ya tatu ambayo tutakuja kuiangalia inaitwa mgawanyo maalum wa urithi. Mgawanyo maalum wa urithi, hiyo ni kwenye sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 21 ule mstari wa 45. Na sehemu ya mwisho, kurejea nyumbani kwa makabila ya mashariki ya mto Yordan, sura ya 22 1:34. Unakumbuka ile sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia juu habari ya urithi wa mashariki ya mto Yordan. Sasa ina maana tunakwenda tutamalizia sasa na kurejea nyumbani kwa makabila ya mashariki ya mto Yordan, ambayo ndio tutakwenda kumalizia hapo. Sasa kwa wale wanaoandika, unaweza kuanza kuandika hapo sasa, mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi, sura ya 13 mpaka 22, alafu tunakwenda kuangalia mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Yordan, sura ya 13 7 mpaka 33. Hayo ndio unakwenda kuyaandika kama yalivyo ubaoni pale. Hapo sasa ndio uende kaanze kuandika kuanzia hapo. Kuanzia hapo ndipo sasa leo nimesema tutakwenda kuanza kuangalia mambo mawili. Jambo la kwanza Ni fupi sana, halina maelezo mengi. Jambo la pili lina maelezo mengi, kwa hiyo inawezekana tusimalize siku ya leo, lakini tutakwenda kuangalia hili la kwanza, namba 1, mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Yordan. Kumbuka wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ya ahadi, wameingia wakitokea mashariki ya mto Yordan, sawa sawa, wakitokea mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo ina maana walianza kumiliki mashariki kabla, eneo la mashariki kabla ya kuvuka mto Yordan, sawa sawa, kabla ya kuvuka mto Yordan. Nasema kabla, na hili lilitokea kabla Musa hajafariki. Chini ya uongozi wa Musa, hayo ndiyo mambo yaliweza kufanyika. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Hesabu, nitakupa maandiko baadaye. Kabla ya kufariki kwa Musa, alikuwa ameigawa nchi ya mashariki mwa Yordan kwa Ruben, Gadi na nusu ya kabila la Manase. Hii unasoma katika sura ya 13 ule mstari wa 8, ule mstari, kitabu cha Hesabu sura ya 13 ule mstari wa 8, Biblia inasema pamoja na yeye wa Ruben na Wagadi walipata urithi wao waliopewa na Musa huko ng'ambo ya Yordan upande wa mashariki, vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyowaapia. Hii tunaona kwenye sura ya 13 samani ya kitabu hiki cha Joshua sura ya 13, anaeleza kwamba Warubeni, tunaona hapa kuna Waruben, hapa kuna kabila la Wagadi, na tunaona pia nusu ya kabila la Manase. Hawa wote walikuwa wamekwenda kwa Musa, walikwenda kwa Musa na kuomba waweze kuketi, waweze kumiliki haya. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wana mifugo mingi, kwa hiyo walihitaji wapate eneo kubwa zaidi na eneo lenye ubichi ubichi zaidi, ili kwamba waweze kutunza mifugo yao. Haya unayaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 32, kama unaandika ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Hesabu 32 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Ukisoma hii unapata hayo makabila ambayo yalikwenda kwenda kuomba, na yalipokwenda kuomba Musa aliwaruhusu, lakini aliwapa masharti. Na sharti ambao aliwapatia hawa watu ni kwamba walitakiwa, pamoja na kwamba eneo la mashariki walikwisha pewa, lakini walitakiwa waungane na ndugu zao kuvuka ng'ambo ya pili, wakapigane vita kwa ajili ya ndugu zao, ili kisha watakapomaliza ndipo sasa waweze kumiliki. Ndio maana kule mwisho tunaona wale sasa baada wanamaliza wanarejea kwenye eneo lipi sasa? La mashariki la mto Yordan. Wangapi wananielewa? Asante sana. Kwa hiyo nataka muelewe hivyo. Ielewe Biblia. Mwambie jirani yako ijue Biblia. Yeah. Ukijua Biblia utafungua kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo tunaona hawa watu sasa ilibidi sharti lao walikuwa wamepewa ni hilo. Unasoma haya yote ukisoma kwenye Hesabu sura ya 32 ule mstari wa 6 mpaka wa 7, alafu ukaruka mstari wa 16 mpaka 18, unaona ule mstari wa 6 mpaka ule wa 7, unaona hayo ni maombi, wanaomba kwa Musa. Lakini ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18 tunaona sasa wamekwisha kabidhiwa, na sasa wanajibu, wanamjibu Musa, wanajibu kwamba watavuka pamoja na ndugu zao kwenda kupigana kwa ajili ya urithi wa ndugu zao. Ina maana ugomvi, ina maana ile vita yote unayoiona kwenye kitabu cha Yoshua, hawa watu walikuwa wanapigana sio kwa ajili yao, walikuwa wanapigana kwa ajili ya ndugu zao. Walipofika tunaona wanapofika Yeriko, kuna ngome ya Yeriko, kitisho cha Yeriko, wakitishika pale walikuwa pamoja na ndugu zao. Wao walishapewa tayari, walitakiwa wamiliki tayari, lakini wanapigana kwa ajili ya ndugu zao. Wanapoenda Ai, ina maana kile kipigo cha mji wa Ai ambayo wana wa Israeli walikufa wengi sana. Ina maana pamoja na hawa pia walikubali kupoteza maisha, lakini kwa ajili ya ndugu zao. Nataka utambue hilo. Yaani mtu anakubali kufa kwa yake, sio yeye. Halo? Wangapi unaelewa? Haya ndio mambo ambayo hao wanaahidi kwamba sisi tutakwenda, tutapigana kwa ajili, huku tunaacha watoto na familia ndogo, sisi tunakwenda kupigana. Sasa tunajifunza kitu gani? Tunapata hapo fundisho gani? Tunapata hapo fundisho gani ambalo nimekuwekea hapo kwenye notice board? Maana yake fundisho linasema tunapofanikiwa tunapaswa kuwakumbuka na kuwasaidia ndugu zetu walio bado katika mateso. Halo? Kwamba hilo ni fundisho kubwa sana la hawa watu kuvuka ng'ambo, kukubali kufa. Maana kuna wengine walipoteza maisha kabisa. Katika vita kuna ulemavu unatokea, katika vita kuna vifo vinatokea. Tuko sawa sawa? Lakini walikubali yote hayo wayapate, lakini sio kwa ajili yao, kwa ajili ya ndugu zao. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa kwamba tunapofanikiwa tunapaswa kuwakumbuka na kuwasaidia ndugu zetu walio bado katika mateso. Kwa nini watu hawa walifanya hivyo? Hivi kuna mistari nimekuwekea hapa, ule mstari wa 16 mpaka 18 unausikia ule ukili wao wenyewe kwamba tutavuka ng'ambo, tutapigana kwa ajili ya ndugu zetu. Tuko sawa sawa, eh? Lakini unaposoma kwenye Marko 12:31, hayo unayasikia Bwana Yesu anazungumza juu ya habari ya kumpenda ndugu yako, kumpenda ndugu yako, yani kumpenda ndugu yako kama nafsi yako wewe mwenyewe. Hii sasa ni agano jipya. Lakini pia ukisoma Mathayo 28 bado Yesu anafafanua juu ya jambo hilo, tutapitia, tutaangalia. Lakini pia ukasoma Luka sura ile ya 10:30 mpaka 33, unaona Yesu anatoa mfano akisisitiza jambo hilo hilo. Halo? Tuko pamoja, eh? Tuko pamoja, eh? Sasa unaposoma Marko 12:31 inasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Halo? Kwa tunaona kwamba kumbe hawa Gadi, hawa taifa la Rubeni, hawa taifa la Manase, sehemu tu fulani, sehemu ya kanisa ya taifa la Manase, hawa walikuwa wakitekeleza hiki ambacho Yesu anakisema. Kumbuka hiki kilikuwa bado hakijatokea, Yesu hajasema, lakini walikuwa wanakifanya kile ambacho Yesu anakisema katika Agano Jipya, kwamba kumbe jinsi unavyojipenda wewe unapaswa kumpenda jirani yako, jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Sasa ukienda kwenye Luka Mtakatifu, hapo ndipo ambapo unakuta sasa hapo sasa ndipo unakuta sasa Yesu akifafanua huyo jirani yako ni nani. Tuko sawa sawa? Kwenye Luka unakuta Yesu ndipo anapofafanua. Sasa ufafanuzi wa Yesu kwenye Luka anauzungumzaje? Anatoa mfano wa mtu ambaye alikuwa ametoka Yerusalemu akielekea Yeriko, lakini akiwa hapa njiani anakutana na wanyang'anyi, na hao wanyang'anyi wanamvua nguo, wanampiga kipigo kweli kweli. Hao ni majambazi, wanampiga kipigo kweli kweli, alafu wanamwacha hapo. Alafu akiwa katika hali taabani, wakati huo huo anapita kuhani. Kumbuka kuhani huyu ni sawasawa na mchungaji leo, sawa sawa? Kuhani sawasawa na mchungaji leo. Anapita mchungaji pale pale na anakuta pembeni yule mtu akiwa hali mbaya, nusu kufa, lakini ni kama mtu ambaye asiyejali, anapita pembeni, anakwenda hekaluni kuabudu. Alafu panako inatokea tena anapita Mlawi. Mlawi sasa ni huyu mtu ambaye aliyokoka, yuko hapo kanisani, sawa sawa. Kumbuka mchunga Walawi tunaona hawa makuhani walitokana na Walawi, kama ambavyo wachungaji wanatokana na hawa watu waliookoka. Maana yake wokovu unaanza kabla ya kuwa nani? Mchungaji, sawa sawa. Kwa hiyo hawa tunaona Mlawi akifananishwa na huyu mtu ambaye aliyeokoka, ambaye ni wewe unaonisikiliza huko. Maana hapa inapigwa kote kote, inanipiga mimi na inakupiga na wewe. Mwambie jirani yako tunapigwa wote. Kwa hiyo tunaona kwamba anapita huyu Mlawi, lakini pia na yeye anaonesha hajali kitu, anapita anakwenda. Lakini watatu anakuja kupita sasa Msamaria. Msamaria Analinganisha na mtu ambaye hajaokoka, yuko huko mataifa, yuko wapi? Nje. Huyu ni mataifa. Sasa anapita huyu mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, hajaokoka, lakini anafika pale anasema lo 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 lo, hili ni tatizo kubwa. Anaamua kumchukua yule mtu, anaamua kumhudumia yule mtu, anaamua kufanya chochote alichofanya, anampeleka mpaka mahali anakwenda kuhudumiwa, anamlaza mahali, anampaka mafuta pale, anatoa gharama na anafanya na kila kitu kuhakikisha anaokoa maisha yule mtu. Ndipo sasa Yesu analinganisha huyo jirani yako sasa ni nani? Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunaona hapa kwamba hivyo ndivyo sura halisi ya sisi tulivyo nyakati za leo. Hebu Mungu atusaidie. Hawa Wagadi walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao, Waruben walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao, Wamanase, sehemu ya kabila la Manase, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ndugu zao. Je, uko tayari kufa kwa ajili ya ndugu zako? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mara nyingi nimesema hapa, mara nyingi mtu akifanikiwa husahau wale wenzie walio katika shida. Hiyo ni mara nyingi inatokea. Mtu akifanikiwa huwa anasahau kabisa. Asubuhi niliwapa mfano na sasa nataka niwape mfano halisi kwenye Biblia. Tuko sawa sawa? Mfano huu unaukuta kwenye Mwanzo sura ile ya 40. Ukienda Mwanzo sura ya 40 ule mstari wa 12 unakuta kuna haya yanatokea 12, ukasoma 12 mpaka 14. Alafu matokeo unakuta kwenye ule mstari wa 23. Ukasome mwenyewe. Hapa inaeleza habari ya Yusufu akiwa gerezani. Na akiwa Yusufu gerezani, watu wawili wanaota ndoto. Sasa wa pili sihitaji kumzungumzia sana. Lakini huyu wa kwanza alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Kaota ndoto ikamsumbua. Na hawa watu wawili wanakwenda kwa Yusufu. Tunaomba ututafsirie hii ndoto ina maana gani? Na Yusufu anaitafsiri ile ndoto kwamba baada ya siku 3 wewe utatoka hapa ndani na utarudi kwenye cheo chako, utarudi kule. Anamtafsiria ndoto, anasema lakini pale Yusufu kuna maneno anayasema pale, anasema hivi, lakini utakapofika huko naomba unikumbuke, utakapopata mema naomba unikumbuke, maana niko hapa, I'm innocent, sijakosa kitu chochote, sina hatia yoyote, nimesingiziwa tu. Naomba ukifika kwa mfalme, maana mfalme ndio ngazi ya juu. Ukifika kwa mfalme, na kwa sababu uko jirani na mfalme, naomba mueleze kuna mtu kule gerezani amefungwa ambaye hana hatia yoyote, yamkini ukanisaidia kunitoa humu ndani. Yule mtu alikumbuka, alipotoka alifurahia, akaruka ruka, akafurahi, akapewa nafasi kwa mfalme, akafurahi. Hakukumbuka swala la Yusufu kabisa. Ule mstari wa 23 unasema lakini hakukumbuka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake mara nyingi tunapofanikiwa huwa tunamtu ajili yako na kwa ajili ya familia yako au uzao wako, kama ni watoto wako, kama ni wajukuu zako, maanake tunayaona kwa Caleb. Tuko sawa sawa? Jambo la kwanza, unapaswa kuendelea kuwa mvumilivu na kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, unapaswa kuwa mvumilivu. Mwambie jirani yako uwe mvumilivu kusubiri. Jambo la pili, unapaswa kuwa mwaminifu. Na jambo la tatu, unapaswa kumkumbusha Mungu kila wakati. Kwa hiyo una mambo matatu ya kufanya. Haijalishi umepita muda gani, haijalishi ni miaka mingapi. Kumbuka hapo kuna miaka 45 imepita, lakini bado Caleb ahadi yake ilitimia. Baada ya miaka 45 tangu Mungu alipoahidi, miaka 40, 45 inapita, lakini ile ahadi inatimia. Na hapo maana yake ni kwamba haijalishi inapita muda gani, lakini ahadi itatimia. Na itatimia kwa namna gani? Endelea kuvumilia. Maanake utakapokata tamaa na kurudi nyuma, utakuwa mwisho wa kusubiri. Lakini pia utakapoendelea, utakapoacha kuwa mwaminifu, pia ahadi hiyo utaipoteza. Lakini pia jambo la tatu, unapaswa kumkumbusha Mungu kila wakati. Sawa sawa, eh? Unamwona Caleb anawakumbusha. Unakumbuka kwenye kitabu cha Yoshua, Katika kitabu cha Hesabu tulipofanya hivi, Mungu aliahidi hivi. Kasome hiyo mistari sasa. Ukisoma kwenye Yoshua, kasome na Hesabu. Nimekuwekea pale Hesabu 23 19 na ngapi pia inaeleza pale. Hesabu 13 19 inasema Mungu wetu sisi sio mwanadamu wala sio mtu atakasema nini? Uongo, sawa sawa. Lakini ukasoma Zaburi 138 ule mstari wa pili, maana yake Mungu anaikuza, anakuza ahadi zake kuliko nini? Kuliko jina lake. Sawa sawa. Mungu anaikuza ahadi yake. Kile maana yake ahadi yako wewe ina thamani kubwa kuliko jina lake. Haleluya wapendwa, wangapi wananielewa? Unaposoma Isaya 43 anasema nikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Nikumbushe tuhojiane kwenye Isaya 43 ule mstari wa 26 kwamba kumbe tunapomkumbusha Mungu ndipo tunapopewa haki yetu. Sasa tutamkumbushaje Mungu? Ndipo ambapo Yesu kwenye Luka sura 18 kwenye ule mstari wa kwanza, mstari ule wa kwanza anaeleza jinsi ya kumkumbusha Mungu. Kwa ule mstari wa pili anatolea mfano wa namna gani na umuhimu gani wa kumkumbusha Mungu. Sawa sawa. Ule mstari Luka 18 ule mstari wa kwanza 18 ule mstari wa kwanza tunaona 18 mstari wa kwanza anasema ya kwamba mfano ya kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote wala usikate nini? Tamaa. Kwa kumbe tunamkumbusha Mungu kwa kumuomba Mungu siku zote. Wakati huo hatujakata tamaa. Wakati huo tunadumisha uaminifu. Haleluya wapendwa. Tuko sawa sawa eh? Sasa ukisoma kwa ule mstari wa pili na ndipo natoa ule mfano wa kadhi dhalimu, kwamba mtu huyu mwanamke mjane alikuwa akimwendea kadhi dhalimu, akamwendea mara ya kwanza, anamwendea mara ya pili, baadaye yule mara ya tatu, mara ya nne, kadhi dhalimu akasema kwa usumbufu huu nitatoa haki hii. Anasema je, kama ni kadhi dhalimu alitoa, sembuse Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa kuna watu ambao mmekata tamaa juu ya habari ya kile ambacho ulikitumaini huko mwanzo. Endelea kumtumaini Mungu, usikate tamaa. Mshike mkono jirani yako, mtikise, mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Ngoja nikwambie, kama ni uponyaji ambao Mungu ameahidi, lazima utatimia, usikate tamaa. Kama ni baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako na uzao wako, usikate tamaa, lazima utatimia. Mungu sio mwongo, Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo, wala sio mtu hata akasema asifanye kile ambacho amekiahidi, lazima atatimia. Ahadi zake Bwana anazithamini, anazikuza. Biblia ya Kiingereza inasema yani anazimagnify, maana yake anazifanya kuwa kubwa, anazikuza sawa sawa, anazikuza kuliko jina lake. Wangapi wananielewa? Hebu tumpigie Yesu, mfalme Yesu kwa ajili ya hayo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Twende kwenye jambo la mwisho. Unaona muda wangu umenishia, lakini nimalizie hiki. Jambo la mwisho ambalo tunaona tunalipata pale kwenye jambo la mwisho ambalo tunalipata pale, tunalipata kwenye B sura ya 15, ule sura ya 15 1 mpaka 17 18. 15 1 mpaka sura ya 17 ule mstari wa 18. Hapa tunaona urithi wa uzao wa Yuda. Kumbuka nilikwambia Caleb alikuwa ndani ya Yuda, lakini Caleb alipewa Hebron. Sasa kuna hawa Yuda waliosalia. Urithi uzao wa Yuda, lakini pia urithi pia uzao wa Yusufu. Kumbuka Yusufu, unaposoma kile kitabu cha Kutoka, yani kile kitabu cha Mwanzo, unaona Yakobo akiwabariki Manase na nani? Na Ephraim, maana hao walichukuliwa kama urithi kamili. Sawa sawa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na uwakilishi wa makabila mangapi? Mawili, Ephraim na nani? Na Manase. Ndio maana nimesema uzao wa Yusufu. Sasa ndio unaelezwa hapa sasa. Sasa sura ya 15 inazungumzia habari ya uzao wa Yuda, wana wa Yuda.
Tunaona watu hao, ukisoma 15 ile yote inaeleza habari ya mipaka yote ambayo wamepewa kutoka bahari ya kati mpaka bahari ya chumvi. Inaeleza mji pia wa Yerusalemu kwamba ulikuwa uko ndani ya Yuda. Inaeleza yote hayo unaposoma hayo, lakini unaposoma hiyo, lakini pia huu mji wa Yerusalemu, kwa taarifa ni kwamba pamoja na kwamba walipewa, lakini hawakuuteka, walishindwa kuuchukua mpaka wakati wa mfalme Daudi ndipo alipokwenda kuukomboa na kuuchukua. Unaposoma Samueli wa pili sura ile ya 5 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7, ndio unaona ule ukombozi wa Yerusalemu ukikombolewa na mfalme Daudi. Sawa sawa. Ndio maana hawa Wakanani Wayebusi hawa waliendelea kushikilia. Sawa sawa, pamoja na kwamba urithi walishapewa hawa, nitakueleza baadaye, tutakwenda kuangalia hilo. Lakini pia tunaona kwenye ukisoma sura ile ya 16 sasa, sura ya 16 tuna mgawanyo sasa wa Ephraim. Sasa Ephraim alikuwa ni mwana mdogo wa Yusufu. Sura ya 16 tunaona mgawanyo wa Ephraim. Kama unaandika Ephraim alikuwa ni mwana mdogo wa nani? Wa Yusufu. Sasa unaposoma 16, kasome 16 yote, unaona sasa ule mgawanyo jinsi walivyopewa. Lakini pia na hawa na wenyewe kuna mji unaitwa Gezeri. Mji wa Gezeri pia hawakuweza kuukomboa, pamoja na kwamba walikuwa wamepewa urithi mpaka mfalme Suleiman alipokuja kuukomboa. Ukisoma mpaka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 9 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17, unaweza kuandika uende ukasome Wafalme wa Kwanza 9:16 mpaka 17. Naomba uandike kasome, ndio nakuta sasa Suleiman anakomboa hii Gezeri ambayo ilishakuwa urithi wao, lakini bado Wakanani waliendelea kuishikilia. Sawa sawa. Alafu kienda kwenye sura ile ya 17, najaribu kukimbia kimbia sana hapa. 17 sasa ni urithi wa Manase. Manase alikuwa ndio mwana mkubwa wa nani? Wa Yusufu. Sasa unaweza kuona kwenye mpangilio wa Biblia umeanza Ephraim ambaye ni mdogo na baadaye nani? Manase. Unakumbuka wakati wa kubariki mikono ilifanya nini? Ilibadilishwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mkubwa maana yake mdogo alikuwa anafanywa kuwa mkubwa na mkubwa anafanywa kuwa nani? Mdogo. Ndio maana kiitifaki unaona sasa Ephraim anaanza kupewa yeye, alafu anafuata nani? Manase ndio anakuja kutajwa sasa hapa chini. Kwa hiyo tunaona hawa uzao wa Manase, ukisoma 17 inaeleza pale. Sasa kitu gani ambacho kutokana na kitu gani na tunaona hawa Manase waliomba pia. Unaposoma 17 hiyo inaonyesha waliomba wapewe eneo kubwa zaidi kwa sababu walikuwa na mifugo mingi. Unakumbuka hawa Manase hawa ndio waliomba hata kule ng'ambo wakapewa kule, lakini pamoja na ile nusu ilibaki kule na nusu iko upande wa pili, lakini bado walikuwa ni wengi sana. Sawa sawa. Manase walizaliana sana kuliko makabila mengine. Kwa hiyo waliomba wapewe eneo zaidi la Waperizi na Warefai, lakini walitakiwa kuwatoa hao wenyeji. Unaposoma sura ya 17, 14 mpaka 15, unaona 14 mpaka 15, unaona hawa watu wanasema hawa watu wana silaha za moto, wana silaha ngumu, tutashindwa kuwatoa. Na tunaona kitu gani kilichotokea. Hawa watu pia walipewa, kuna eneo ambao walipewa kama urithi wao, lakini walishindwa kuutwaa. Ukisoma 17, 16 mpaka 18. Sasa tunajifunza kitu gani? Ukiangalia haya makabila yote matatu ambayo nimeyasema hapa, ukisoma kwenye Yuda 15:63, hawa walishindwa kuwatoa Wayebusi wapi? Yerusalemu. Japokuwa wamepewa nini? Yerusalemu kama urithi wao, mbinguni imetikiwa tayari. Ukasoma 16 ule mstari wa 10 unakutana na Waefraim. Waefraim na wenyewe pia walishindwa kuchukua Gezeri japokuwa wameshapewa kama nini? Urithi wao. Na ukasoma hawa wa Manase pia na wenyewe wakashindwa kuchukua sehemu ya ardhi japokuwa walikuwa wamepewa nini? Urithi. Na maana walipewa kitu ambacho bado hawajakichukua. Sasa tunajifunza kitu gani? Sisi tunapata fundisho gani? Nimekupeleka hapo ili uweze kuona tunajifunza kitu gani. Hapa nimeandika Mungu ametupatia urithi wetu ambayo ni nchi yetu ya ahadi ambayo ni mbinguni, lakini ili tuweze kuimiliki tunapaswa kuiteka kwa nguvu. Haleluya!
Mungu ametupatia urithi ambao ni nchi ya ahadi. Sio tu urithi ambao ni nchi ya ahadi, bali Mungu ametupatia baraka. Lakini hizo tunapaswa kuziteka kwa nguvu. Mungu ametupatia uponyaji. Ameshatangaza kabisa uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini mbona tunaendelea? Maana tunapaswa kuchukua kwa nini? Kwa nguvu. Sasa unaposoma katika maandiko nimekuwekea pale Mathayo 11:12, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wafanye nini? Wauteka. Maana yake tukitaka kuzipata kuziona baraka za Bwana lazima tuziteke kwa nguvu. Tukitaka kupokea uponyaji ambao sisi tumekwisha ahidiwa, maana yake lazima tupokee kwa nguvu. Tukitaka kile tunachokipata lazima tukipokee kwa nguvu. Hata kama Bwana amekwisha achilia jibu kwetu, lakini lazima tukipate kwa nguvu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unaposoma kwenye Daniel sura ya 10 mstari wa 13, unamwona Daniel akiwa kwenye maombi. Anaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Siku ya kwanza anaomba, siku ya pili anaomba, siku ya 10 anaomba, siku ya 20. Inapofika siku ya 21 unamwona anatokea malaika pale, anamwambia tangu siku ya kwanza ulipotia mguu wako na kuanza kuomba.